Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko katika ule mlango wa 3. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Actually kipindi chetu ni cha 7. Na jinsi ninavyoangalia dalili hapa, ngoja tuone kama tutaweza kumaliza. Na kuna mambo mazuri tu ambayo tutazungumza siku ya leo. Lakini kabla ya kuendelea, niseme tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Usisahau kusubscribe ukifika pale na kubonyeza kengele. Lakini pia utakapoangalia video yoyote, tafadhali like pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, basi unaweza kwenda kwenye podcast zetu ambayo tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia subscribe, alafu utapata mafundisho haya na kila atakapokuwa posted utaweza kupata alert. Tuna uwezo wa kutumia pia mafundisho katika WhatsApp. Katika WhatsApp unaweza kutumia mafundisho. Kuna grupu WhatsApp pamoja na Telegram, kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku pamoja na kushirikisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi umekuwa ukichangia kwa ajili ya kulipia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Kama ilivyo ada, mtakumbuka kwamba siku ya Jumapili huwa ni siku ambayo tunapokea matoleo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amekisema katika wiki nzima, lakini pia tunaombea wagonjwa. Kwa sababu ya unyeti wa somo tulilonalo leo hii, nitafundisha tu nikiamini kwamba kule mwisho nitafanya maombi kwa ajili ya wale ambao wanataka kutoa na kwa ajili ya wale walio wagonjwa, ili tuweze kumaliza kile ambacho tunataka tukimalize. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 19. Wagalatia 3:19. Anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Na tunafahamu mzao kufuatana na Wagalatia 3:16, mzao huyo ni Kristo. Kwa hiyo anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo narudia tena, jana nilisema kwamba Torati ilitolewa kwa mkono wa malaika. Twende, jana nijaribu kukupa mstari afu nikapata shida kidogo, lakini twende kwenye Matendo ya Mitume 7 mstari wa 53. 7:53. Anasema hivi. Ama nirudi nyuma kidogo. Nianze 51 hadi 53. Nianze Matendo ya Mitume 7:51 hadi 53. Sikia Stefano anavyowaambia Wayahudi: enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi hivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, yani Kristo, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike.
Kwa hiyo tunapata uthibitisho mwingine kwamba Torati ilitolewa kwa mkono wa malaika. Na tuliona pia katika Waibrania 2:2 Torati ilitolewa kwa mkono wa malaika. Kwa hiyo sehemu tatu, labda tukaisome naye alafu tutarudi kwenye Wagalatia kule. Tena kwenye Waibrania nitasoma mstari wa kwanza hadi Waibrania mlango wa pili, mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, msije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Kwa hiyo tunapata uthibitisho mwingine kwamba Torati ilitolewa kwa malaika. Malaika ndio alileta. Sasa tukiwa na hilo, ndio maana Paulo anakuja anasema hivi, Wagalatia 1:6 tena kidogo, anasema hivi: nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyoihubiri, na alaaniwe. Kwa nini Paulo anaingiza habari ya malaika? Kwa sababu malaika walihusika katika kuleta Torati. Kwa hiyo tukiwa katika mlango wa 3 mstari wa 19 sasa, ili tusonge mbele, anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao, yani Kristo, aliyepewa ile ahadi, iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingelipatikana kwa sheria. Sasa huu mstari wa 21, Kiswahili kilichotumika hapa ni kigumu. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno. Wagalatia 3:21, tusome kwenye tafsiri ya neno. Sikia anavyosema. Anasema je basi sheria au Torati au amri 10 inapingana na ahadi za Mungu? Je, inapingana na ahadi za Mungu? Anasema la hasha. Kwa maana kama sheria iliyotolewa ingeweza kuwapa watu uzima, basi haki ingepatikana kwa njia ya sheria. Sasa kumbuka, Kristo kupitia neema na kweli ametuletea haki. Musa kupitia Torati naye alileta haki. Kwa hiyo kuna haki inayopatikana kwa matendo ya sheria na kuna haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa anasema Torati ambayo ilikuwa inaleta haki inayopatikana kwa sheria, anasema bahati mbaya ni kwamba haki ya Torati haiwezi kumpatia mtu uzima. Sio kama ile haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sio kama ile haki inayopatikana kwa kupokea neema ya Mungu. Kumbuka, wale wanaopokea neema ya Mungu na zawadi ya haki watatawala katika uzima kupitia Kristo. Warumi 5:17b. Kwa hiyo anasema, je basi sheria inapingana na ahadi za Mungu? La hasha. Kwa maana kama sheria iliyotolewa ingeweza kuwapa watu uzima, basi haki ingepatikana kwa njia ya sheria. Sasa usisahau sheria inafanya nini? Sheria inafanya nini? Ngoja tujikumbushe tena kidogo jinsi ambavyo sheria inafanya nini. Ama amri 10 inafanya nini? Ama Torati inafanya nini? Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 56. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni Torati. Kwa hiyo tukirudi kinyume nyume tukasema hivi, Torati ndiyo inayoipa nguvu dhambi na dhambi ndiyo inayosababisha mauti. Kwa hiyo maana yake nini? Torati inaua. Ndio maana Wakorinto wa pili 3:7 Biblia inasema kwamba Torati ni huduma, ama amri 10 ni huduma ya mauti. Inaua. Okay. Sasa wengine mkisikia hivyo mnapata shida. Tena turudi kwenye Galatia 3. Usipate shida. Ngoja nikusaidie kitu kitakusaidia. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Wengine wanasema sasa Mungu ndiye alileta sheria. Mungu ndiye alileta Torati, ndiye alileta amri 10. Kwa nini unasema kwamba isitumike? Yeye ndo kasema. Na sioni kwa nini unapata shida. Okay, sikiliza. Sheria, Torati, amri 10 kazi yake ni kukusaidia kujua mema na mabaya. Unajua kitu gani kingine rafiki kinakusaidia kujua mema na mabaya? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliokuwa umepandwa pale bustani ya Eden.
Ambapo katika Mwanzo 2:17 Mungu alimwambia Adamu, matunda ya kila mti waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Kwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya walipokula kifo. Torati nayo inakusaidia kujua mema na mabaya, ukiitumia nayo inaleta mauti. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa swali ni hili: kama Mungu ndiye aliyepanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya bustani ya Eden, alafu akasema usile, kwa nini leo hii unaona ngumu kwa Mungu kutoa torati, sheria, amri 10, alafu baadaye akaja akasema usizitumie? Kwa nini inakuwa nongwa? Adamu na Eva walikatazwa wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. In fact ni Adamu ndiye alipewa maelekezo, lakini akakaidi akala. Leo hii Mungu ameleta torati, sheria, amri 10, alafu baadaye akasema mwisho zisitumike tena. Watu bado wanang'ang'ania ukaidi ule ule wa Adamu, kiburi cha uzima ndio kiko ndani ya watu leo hii, hasa Wakristo waliokoka. Sasa sikiliza hii, Wagalatia 3:22 tunaendelea. Lakini andiko, torati hiyo, ukiona mtu anasema andiko, jua anazungumzia torati. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu kwa imani ya Yesu Kristo. Tunampataje Roho Mtakatifu? Kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii imani ya Kristo ilikuwa haipo duniani. Imani ya Kristo ilikuja Kristo alipokuja. Kwa anasema kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya nini? Ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. 24. Hivyo torati ama sheria imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa anasema torati ama sheria imekuwa ni kiongozi. Ukisoma tafsiri nyingine anasema imekuwa ni school master, imekuwa ni mwalimu mkuu ambayo imetuleta tuje kwa Kristo ili tuweze kufanya nini? Ngoja turudie mstari 24. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Torati imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki inayopatikana kwa imani. Sijui kama unanielewa. Alafu ngoja nifafanue hapa. Ndio nisome 23 na 24 tena alafu tutaenda mahali. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo torati ina uwezo wa kumleta mtu akaja kwa Kristo ili aweze kuhesabiwa haki kwa imani. Ngoja nikuonyeshe mfano. Twende kwenye, tutarudi hapa tena. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza. No, Timotheo wa kwanza, sorry. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Angalia anavyosema. Anasema hivi: lakini twajua ya kuwa sheria au torati ama amri 10 ni njema tena ni takatifu. Usije ukaelewa vibaya. Kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Kama mtu akiitumia kwa njia halali, njia iliyo halali. Anasema akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki bali waasi. Kwa hiyo anasema nitakapochukua sheria nikaanza kuitumia dhidi ya waasi, ya wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi, ni sawa sawa. Lazima nitambue kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki, haimuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili akikosea anafanya nini? Paulo alitufundisha akatuonyesha. Kwa mfano ukienda kwenye, inazungumzia kitu hichi hichi hapa. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza 6 tuanze 9. Ngoja nikuonyeshe Paulo anavyoshughulika na mwenye haki ambaye anakuwa ameenda kwenye njia ambazo hazifai. Paulo anashughulikaje naye? Kwa sababu tunaposhughulika na tabia mbaya za mtu ambaye ni mwenye haki ni tofauti na tunaposhughulika na tabia za mtu ambaye si mwenye haki, ambaye ni muasi, ambaye ni mwenye dhambi. Sikia, anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Alafu angalia anavyosema. Anasema na baadhi yenu mlikuwa, sentence wakati uliopita, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini anawakumbusha, mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo anawaeleza kwamba haya mambo hayawafai watakatifu. Alafu hapo hapo anageuka anawakumbusha kwamba kumbukeni ninyi mlioshwa, kumbukeni ninyi mlitakaswa, kumbukeni ninyi mmehesabiwa haki kwa sababu ya jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Lakini kwa watu ambao sio wenye haki wanafanyiwa nini? Unatumia sheria, amri 10, Torati kuwabana mbavu mpaka wakubali kutoa maisha kwa Yesu Kristo. Ndio maana saa nyingine tunapofundisha watu tunajaribu kuwaleta kwenye neema, tunazungumza kwa upole, kwa upendo, watu wananyenyua viburi. Wakinyenyua viburi tunanyenyua Torati. Unawakunguta nayo kichwani mpaka wanalegea, wanaona yu Torati siiwezi. Kwa hiyo wanageukia neema ya Mungu. Tuko sawa? Twende kwenye Galatia 3 mstari wa 23. Kwa hiyo kama wewe unaenda kufundisha wapendwa, ukifika mahali ukawaeleza wakabisha, nyenyua Torati, wabane nayo mbavu mpaka watake kukimbia ili wageukie neema. Kwa hiyo 23, Galatia 3:23 anasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Na kiongozi nani? Sheria. Kumbuka, angalia mstari wa 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi, hivyo Torati imekuwa kiongozi, hivyo Torati imekuwa kiongozi, hivyo Torati imekuwa kiongozi. Mstari wa 25. Lakini iwapo imekuja, imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kiongozi nani? Torati. Kwa hiyo nikiondoa neno kiongozi naweza kaongeza Torati. Tukaingesoma hivi: hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya Torati. Kwa hiyo ujio wa imani ulikuwa ndio mwisho wa Torati. Maana yake Torati imemaliza kazi yake. Na kwa maana hiyo sasa tunatakiwa tuishi kwa imani. Na kwa maana hiyo anasema sasa mstari wa 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo imani ilivyokuja, sasa imani imekufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Hakuna amri yoyote katika amri 10 inaweza kufanya ukawa mwana wa Mungu, rafiki. Unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati ilikuwa ni kiongozi ya kukuleta kwa nani? Kwa Kristo. Kwa kuwa sasa hivi umekuja kwa Kristo, unatakiwa uishi kwa imani. Torati imemaliza kazi yake. Nisikilize mchungaji, nisikilize mtume na nabii, nisikilize wewe ambaye una huduma mahali popote. Inawezekana umeona ufunuo wa neema, umeelewa neema, lakini unaogopa, unasema sasa nitawaeleweshaje watu wangu? Nawezaje kutoka kwenye Torati nije kwenye neema? Waambie nilikuwa natumia Torati kwa sababu kazi ya Torati ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. Kwa hiyo sasa hivi jamani, tumeshaingia kwa Kristo, tunatakiwa tuishi kwa imani, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na kwamba hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo ndugu wapendwa, ndugu katika Kristo, kuanzia leo tuanze kuenenda kwa imani. Kwa hiyo unakuwa umeondoka kistaarabu bila kujidhalilisha. Vinginevyo ukiendelea kukaa katika Torati, maana yake ni kwamba unasababisha watu wako wakae katika laana, wawe chini ya laana. Ndio unakuta kanisa lako limejaa umaskini wa kupindukia, limejaa magonjwa, limejaa maradhi, wewe mwenyewe spana mkononi, pamoja na kwamba ni mchungaji wao. Kwa dawa yake nini? Toka chini ya Torati, rudi chini ya neema, achana na matendo ya sheria, anza kuishi kwa imani, na hiyo imani ilivyokuja imekufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Okay. Je, nianze na mstari wa 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya Torati, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ile ahadi. Ahadi gani? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajifunza nini katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3? Tunajifunza mambo kadhaa. Moja, anasema ninapochagua Torati, amri 10, sheria, okay, ngoja ninapochagua kuishi kwa kufuata Torati, sheria, amri 10 badala ya kufuata neema na kuongozwa na Roho Mtakatifu, Ama ninapochagua kuishi kwa kuangalia matendo ya sheria, matendo ya mwili, juhudi binafsi badala ya imani yangu kwa Yesu Kristo, anasema mimi, Wagalatia 3 hiyo, anasema mimi nakuwa sina akili, nakuwa nimelogwa, tena nakuwa ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu nimeanza katika roho, sasa nataka kukamilishwa katika mwili. Lakini pia anasema kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu tunaipata kwa njia ya nini? Ya imani iliyo kwa Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ndio baraka ya Bwana. Kwa hiyo nikiishi kwa imani nakaa chini ya baraka, nikiishi kwa sheria, torati, matendo ya sheria, nakaa chini ya laana. Lakini pia torati ilikuwa ni kiongozi, na hii torati ililetwa na malaika, ilikuwa ni kiongozi ya kutuleta kwa Kristo. Na kwa kuwa Kristo amekuja sasa hivi, basi hatupo tena chini ya kiongozi, sasa hivi tunaishi kwa imani, na hiyo imani imekusababisha wewe uwe mwana wa Mungu na mimi niwe mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa sasa hivi tuko ndani ya Kristo, basi wewe ni mzao wa Abrahamu na mimi ni mzao wa Abrahamu na mrithi sawasawa na ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu inazungumzia nini? Inazungumzia Roho Mtakatifu. Sasa kesho tutaendelea na mlango wa 4, lakini nifanye maombi kwa ajili ya wale ambao wako tayari kumtolea Bwana matoleo kwa ajili ya kile ambacho amekisikia wiki hii. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako. Sikuweza kuwashirikisha neno kuhusu kutoa, lakini ni waaminifu, wamekusikia nao wamejifunza mambo mengi, kwa hiyo wako tayari kutoa. Baba, asante kwa ajili ya neema yako izidio ambayo inakaa juu yao na kuleta utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yao, na kwamba hawatakaa wapungukiwe bali watazidi sana katika kila kazi njema. Amen. Kama unaumwa, una changamoto ya afya sehemu yoyote, eneo lolote, tia mkono wako aidha kwenye kifua, aidha kichwani, ama pale ambapo panauma. Tunaposema tia mkono wako sehemu fulani, ukiitikia hilo ni tendo la imani, tayari mchakato wa kuachilia imani yako unaanza. Kwa hiyo nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Uponyaji huu na kufunguliwa huku ambako anakutafuta ni wa kwake kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nazungumza na wewe ugonjwa, nazungumza na wewe pepo unayemkandamiza ndugu, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kazi zako zote na kuzisambaratisha na kuondoa katika maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Fungasha, ondoka, usirudi tena. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Baba, naamuru uzima kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo. Kila seli, kila tishu, kila kiungo cha ndugu anayesikiliza na kiamuru kipokee uzima sasa hivi. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Rafiki, jaribu kufanya kile ambacho huwezi kufanya. Kama ulikuwa una maumivu, angalia maumivu utakuta yameondoka. Kama ulikuwa labda huwezi kunyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama, toka hapo kitandani. Usilale kitandani tena. Anza kufanya mazoezi. Unapoanza kufanya mazoezi ya kufanya vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, kumbuka unakuwa unaachilia imani yako, na kwa maana hiyo hicho ambacho umekipokea sasa hivi kinaanza kuthibitika na kudhihirika katika maisha yako. Kwa hiyo fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Come on, twende, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Alafu utaona kama ulikuwa na matatizo ya mgongo, labda uti wa mgongo unasumbua, inama, shika vidole, then utaweza kuona kwamba hali iko sawa sawa. Kwa fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Aha. Safi kabisa. Wengine mnasikia moto, wengine mnasikia umeme, wengine mnasikia kama ganzi. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ikiponya, ikirekebisha. Sasa tuandikie, tutumie either katika WhatsApp ama katika ujumbe wa SMS fupi, tuambie kile ambacho Bwana Yesu amefanya. Ngoja nikwambie rafiki, unapotoa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekufanyia, Bwana Yesu anasema inasababisha mambo mawili. Moja, inasababisha wewe unakuwa umempa Mungu utukufu, lakini mbili, pia unakuwa umemshukuru Bwana Yesu. Na kwa sababu hiyo sasa inakamilisha nini? Uponyaji wako. Kwamba hata yale madhara yaliyotokana na ugonjwa wako pia yanafidiwa. Kama ulipoteza hela kwa sababu ya kwenda kwenye mahospitali, hizo hela zinarudi. Kama ulipoteza uchumi wako kwa sababu ulikuwa huwezi kufanya kazi ukapata hasara kwa sababu uko kitandani, hiyo yote iliyopotea inarudi. Lakini ni pale tu unapotoa nini? Unapotoa ushuhuda. Maana kutoa shuhuda, na Bwana Yesu anamwambia mwanamke, your faith has made you whole, imani yako imekukamilisha. Kwa hiyo unapotoa ushuhuda, unaposema Mungu amefanya nini, inasababisha ukamilishwe, kwamba yale madhara yote uliokuwa umeyapata kwa sababu ya shambulizi Yote yanaondolewa. Kwa hiyo tunategemea kusikia ushuhuda wako. Ushuhuda wako pia utasaidia kuimarisha wengine, utasaidia kutia imani na nini, kujenga matarajio ya watu wengine ili na wao waweze kupokea. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki kupeleka habari njema. Lakini ukikataa kutoa ushuhuda, maana yake ni kwamba Mungu amekuponya na wewe una kiburi, unajiona uko sawa sawa na Mungu, na kwa maana unataka kuzuia utukufu wake. Na Mungu anasema utukufu wangu usishiriki na mwingine. Maana yake unapokaa kimya ukupona, unampa utukufu shetani. Lakini ukitoa ushuhuda kwa kile ambacho Mungu amefanya, unampa utukufu Mungu. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unataka kumpa Mungu utukufu au unataka kumpa shetani utukufu kwa kukaa kimya? Najua utaamua maamuzi mazuri, utampa Mungu utukufu kwa kutupa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya. Basi rafiki, tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka kesho tutakuwa tunaingia katika mlango wa 4, na jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.